Jioni ya leo naleta neno la Mungu. Mungu anataka kuongea na kila mwenye masikio, kila mwenye macho na aone Yesu Kristo, Mungu wetu, Mungu mwema kwenye haya maisha. Kwenye haya maisha yawezekana leo hii ukaniona niko hapa nahubiri Injili, ukaniona mimi ni kichaa, ukaniona mimi sina maana, lakini Yesu aliye juu, Muumba wa mbingu na nchi, amenituma niongee na kila mmoja kwenye huu mtaa, niongee na kila mmoja kwenye huu mtaa. Nimekuja kueneza Injili, nimekuja kueneza neno la Mungu. Oh Jesus, asante Yesu kwa ufunuo wako, asante kwa ukuu wako, maana najua nguvu yako si ya kawaida, imekuja kwenye huu mtaa. Yesu anaenda kubadilisha maisha ya watu. Anaongea na kijana, anaongea na binti, anaongea na mzee wa mahala hapa. Tusome neno, tusome neno. Ukiangalia kitabu kwenye hii Biblia takatifu, kitabu cha Mwanzo, maneno ya Mungu matakatifu yanasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Oh, hallelujah, hallelujah. Jesus, almighty power. Thank you Lord, thank you Jesus. Hapo mwanzo, nasema hapo mwanzo naongea na mtu mmoja. Oh Jesus, almighty power. Yesu mwenye nguvu aliumba nchi, wanadamu tunaikanyaga na wala ili. Angalia ukuu wa Mungu. Aliumba wanadamu ambao wanalinga saizi, wanatembea, wananyodo. Oh Mungu tuhurumie. Yesu, ongea na kila mmoja, gusa moyo wa kila mmoja. Mungu, nenda kawalainishe mioyo yao wakuone. Yesu muweza wa yote, muumba wa mbingu na nchi. Naona mbele hapa vijana wawili waliongozana. Mungu anaongea na nyie jioni ya leo. Mungu ananena na nyie. Acheni wanawake. Roho Mtakatifu ananionyesha hao wanawake watawapeleka jehanamu, mtaungua. Mnahangaika na namba 8, mnahangaika na namba 1. Mungu ana hizo namba zaidi ya hizo. Oh Jesus. Leo mnaweza msinielewe, lakini Yesu wa Nazareti yuko hapa. Asante Yesu. Naomba Yesu Kristo wafungue watu watoe sadaka. Namuona mdada mbele yangu, yawezekanika kajidai kwamba yeye kwa sababu ni namba 1, anapotembea watu wanavyomwita akajiona ni kila kitu. Leo nakuletea, anataka kuongea na wewe jioni ya leo. Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anashuka. Usijione ni mzuri, usijione ni mrembo, ukajiona unafaa. Kila mmoja anakuita, kila mmoja akikuona na hiyo namba yako moja, ukaona wewe ni super. Lakini nakwambia kuna mwanaume mmoja, kuna mwanaume mmoja Yesu Kristo anaenda kutenda. Unaonekana uko na shida ya mapenzi, wanaume upati. Yesu Kristo na imani yako inakuokoa kwa kusimama kusikiliza neno takatifu. Kama una sadaka toa, upate mume aliyekuwa katika Yesu, maana katika yeye kuna kila kitu. Oh Jesus, oh Jesus, thank you. Usiondoke, naomba tuombe kwa ajili ya sadaka yako hii, na imani yako imekuokoa na utaenda kupata mwanaume oh ambaye kutegemea. Baba, katika jina la Yesu mwana mtakatifu, nambariki binti huyu aweze kwenda kupata mwanaume yule ambaye anayestahili na si aliyekuwa anamtaka, maana wewe unatoa vitu vinavyostahili. Yawezekanika sadaka yake ikawa ni ndogo kama yule mwanamke mjane, lakini Yesu umeona sadaka na imani ya binti huyu. Nasema katika jina la Yesu, fire, moto, pokea, pokea mwanaume na ukabarikiwe. Asante, asante. Nenda na umebarikiwa binti. Nenda kapate mwanaume. Oh Jesus, almighty power. Nasema asante Yesu Kristo kwa jioni ya leo. Naona binti huyu, binti leo amekuja mbele zako. Yesu Kristo anataka kuongea na wewe. Wewe Mwanamke, wewe binti, una shida na unaonekana una shida kweli, una shida. Oh Jesus, naona una shida ya kupata mwanaume. Njoo kwa Yesu Kristo. Mwanaume anaenda kukupatia Yesu Kristo. Nasema Mungu anaenda kukupatia mwanaume. Njoo katika yeye upate mume.
We koma, nina wanaume zangu.
Oh Jesus, the Almighty power. Bibi yako aliye ndani yako namtoa kwa jina la Yesu, na Yesu akatende. Na wana Israeli wakaingia ndani ya bahari, wakaanza kupita huku wakitembea, maji yakaanza kulia. Aliyetufia msalabani akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Oh Jesus, kwa huruma yake. Oh Jesus, na bahari ikatawanyika, na wana Israeli wakaingia ndani ya bahari, wakaanza kupita huku wakitembea, maji yakaanza kulia. Aliyetufia msalabani akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Oh Jesus. Akaweza kuenea maeneo haya hapa. Yesu uliponya wenye mapepo, Yesu uliponya wapofu, Yesu ulifanya viwete wakatembea. Nani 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 ambaye atakuwa juu yako? Wewe ni nasema najaza nguvu ya Yesu Kristo kwenye huu mtaa. Yesu nenda katembea na kila mmoja. Yesu Kristo, oh, Yesu Roho Mtakatifu, namuona msomi huyu na elimu yake, ambaye anaona elimu ni kila kitu kwake, asijue ya rohoni. Yesu Roho Mtakatifu, nasema asante kwa kuongea naye siku ya leo. Japokuwa umesoma sana, unaonekanika ni profesa, unaonekanika una elimu, lakini kwa Yesu elimu si kitu. Japokuwa anajiona yeye ni mwerewa, yeye ni msomi, lakini leo Roho Mtakatifu anataka kuongea na wewe, anataka kukupa neno. Una nyota, unaonekana una nyota, nyota yenyewe ya punda, kila ukifanya vitu vyako huwa viendi. Oh Jesus, Jesus.
Wengedere, wengedere, unaniambia mimi nina nyota ya punda wewe mbuzi wewe. Una uthibitisho kuniambia mimi nina nyota ya punda wewe ng'ombe wewe? Yaani wewe unakaa hapa kila anayepita unamuelekeza ujinga ujinga wako, si ndio? Kwa hiyo unanichukulia mimi kama hujaona watu wote kuwachezea, umeniona na mimi, si ndio? Sasa nataka nikwambie kitu sawa. Huyo Yesu ni tajiri na maskini. Ngedere. Huyo Yesu ni tajiri na maskini. Mwambie akutafutie msingi mwingine ama kazi nyingine ya kufanya. Sio unakaa hapo unachukua visadaka vyetu alafu unatutusi ng'ombe mkubwa wewe. Eti unanielekeza mimi mambo ya kijinga jinga mchezi. Mimi nina nyota ya punda ngedere mkubwa wewe. Una ushahidi gani? Pumbavu mkubwa. Unakaa hapo unachukua hela zetu za sadaka. Oh, sijui vile nitakutia shuti ng'ombe wewe. Ukiniona popote pale, kwenda pita kushoto. Nyang'ao mkubwa wewe. Wewe unamjua Yesu wewe? Wakorinto wa 3, Yeremia mshenzi mkubwa wewe. Yakobo, pita kule.